Naam, bwana, tunafahamu ya kwamba siku ya Jumapili klabu ya Yanga inakwenda kucheza mchezo mkubwa kwelikweli kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo kati ya Yanga dhidi ya US Monastir, Mwarabu huyu kutoka kule Tunisia. Tunafahamu ya kwamba mchezo wa kwanza klabu ya Yanga aliweza kupoteza magoli, kwa maana kwamba aliweza kufungwa. Kipi ambacho kitakwenda kutokea leo? Wananchi wapo hapa kwenye uwanja mdogo, uwanja wa Uhuru. Dhamira yao ni moja tu, kuelekezana jinsi gani wanakwenda kumshangilia, jinsi gani wanakwenda kuishangilia klabu yao, klabu ya Yanga, na jinsi gani ambavyo wanakwenda kumzomea mpinzani, kwa maana kwamba US Monastir. Mbele yako ni shabiki wa klabu ya Yanga ambaye tunapiga na story kuhusiana na hiki kitu ambacho kimewafanya wao hapa. Mzee, inakuwaje?
Safi babu.
Mambo yanaenda?
Kama kawaida.
Unaonekana una vibe kweli kweli.
Yaani acha kabisa mwanangu. Vibe ya kufa mtu.
Bwana, Watanzania ambao wapo majumbani hawajui kipi ambacho kinaendelea muda huu. Hebu waelekeze.
Yaani kwanza cha kwanza nachoomba wakata tiketi kwa wingi na waje wakiwa na furaha kajili hapa anakuja kunyonyolewa mtu. Yaani wasihofie kusema tulifungwa kule bao mbili kusema na huku tutafungwa tena. Yaani wanapigwa zaidi ya tatu kwa pointi tatu muhimu, na tukitoka hapa bado tunaendelea. Tunaenda kumpiga TP Mazembe kwao. Yaani mapema kwa tuna pointi 6 achana 7, kwa hiyo ukijumlisha kuna 13. Kwa hiyo mapema tu watu wanatetema kina Aziz Ki, kama unajua watu wa mashuti, yani hawamwachi mtu, ni kumnyonyoa tu baba. Hii bahari nyingine saizi.
Sawa, kabla hatujakwenda kwenye mchezo, kipi ambacho kimewafanya muwe hapa muda huu?
Hapa saizi tupo kajili sisi ni wana hamasa na kama wana hamasa maana tumefika kuhamasishana kuhusu mchezo wa Jumapili kwa wasiwe wanyonge, wao na furaha na endelee kuwa na furaha huko ndani viongozi wameshakaa safi na wameshakupa matumaini kama mambo yatakuwa mazuri, na sisi tunajua mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo haina shida. Kwa hapa sisi tumekuja kwa niaba ya hamasa kuhamasishana kuhusu mchezo wa Jumapili.
Klabu ya Yanga ni klabu ambayo ina wanachama zaidi ya milioni au mamilioni ya wanachama.
Yeah.
Kwa nini mpo wachache hapa?
Hii ndio maana kwamba sisi wana hamasa. Kwa wana hamasa tayari kama klabu, yani wenyewe wamejipangia kama bwana nataka wana hamasa kadhaa. Umeona kama kadhaa ndio tunaanza, maana hapa ndio tunaanza kuwa kwenye hamasa. Umeona kaje wanatakia watu karibuni 1500. Lakini mpaka sasa hizi tupo karibuni 200 na tunaendelea kujipanga. Kwa watu watahamasika, tutakuwa kundi ambalo limekamilika. Kwa hiyo itakuwa bega kwa bega timu popote inapoenda tunakopo nayo. Kwa sasa ndio inaanza na tunatengenezwa. Kwa hiyo usio na shaka, kwa hiyo kuna watu zaidi ya mamilioni na tunaendelea hivyo. Lakini sasa hizi kwa niaba wana hamasa kuna kikundi maalum kinatengeneza kwa saizi. Kwa hiyo sio na shida nayo.
Lakini mpaka sasa hatua ambayo mmefikia, mnahisi mnakwenda kutimiza dhamira yenu ya kupata kikundi ambacho kinakwenda kushangilia mwanzo mwisho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa?
Yaani nadhani mechi ya na nani Bamako uliona. Tulikaa katika upande wa Simba kule. Nadhani uliona dakika, yani kuanzia saa 9 watu tunaamsha dude na likaendelea mpaka mpira unaisha, watu bado wanataka washangilie tu. Maana jinsi walivyokuwa na vibe ya hatari na mapenzi yalikuwa kwenye nyoyo zao. Kwa hiyo shege tupo hapa kimapenzi, sio kusema tunakuja kwa matamanio. Tuna mapenzi na timu yetu na timu yetu ina mapenzi na sisi na wanafanya vizuri. Inaonekana hapo kwa wenyewe wanapenda sisi tuwashangilie na wanakuwa na nguvu, na sisi tunapenda na sisi wafanye vizuri na tunakuwa na vibe ya kufa mtu. Kwa hiyo kuwa na amani, pointi tatu muhimu, na pointi tatu sio pointi tatu tu, na magoli kuanzia matatu kwenda mbele.
Kwa hiyo ushindi utapatikana.
Yaani ushindi sio utapatikana. Ushindi ushapatikana, kwa bado dakika 90 tumalizie ili watu ndio wajue watimize ndoto zao. Lakini tayari kila kitu kimeshakaa safi.
Kitu gani ambacho mnakwenda kumfanya Mwarabu US Monastir?
Mwarabu cha kwanza kwa mimi binafsi yangu kadiri wale cha kwanza kwao walitufanyia mambo sio mazuri, hatukuyapenda mambo walikuwa wanafanyia. Kwa hata fair play walikuwa hawana. Mna kina Bangala wanaangushwa, matokeo yake wanamwomba mkono mwenzao, wao walikuwa wanakataa. Kwa ni kuonesha wana roho ngumu vipi. Kwanza na sisi roho ngumu yetu ngumu. Sisi ni kuonesha kuwapiga magoli mengi tu. Lakini fair play sisi tunacheza, lakini kikubwa zaidi ni kuonesha magoli mengi. Magoli mengi ndio tunaonesha sisi lomba yetu, hakuna jambo lingine. Yeah.
Kwa hiyo Waarabu kabla hawajafika Bongo, kabla hawajafika Tanzania, wajipange na kitu gani ambacho mnakwenda kuwafanya?
Wao wajipange wasijipange. Lakini kikubwa wajue kabisa wana mvua ya magoli. Wana mvua ya magoli. Kwa tuna pointi 3 na magoli zaidi ya mawili kwenda mbele. Hiyo ndio habari ya mjini.
Hakuna mna magoli mawili.
Yaani hakuna magoli mawili, lakini kuna zaidi ya magoli mawili. Yeah.
Haya, mathalani mnakwenda kushinda goli 2.